Ni takriban saa chache zilizopita kuripotiwa kwa milipuko miwili ya mabomu, ambapo milipuko hii imetokea katikati ya jiji la Kampala. Mazingira hayo yako karibu kabisa na Bunge la Uganda, pia kituo kikuu cha polisi. Hadi sasa kuna hali ya taharuki, baadhi ya barabara zimekwisha kufungwa na watu wakiendelea kusisitizwa, hususa wale ambao walikuwa hawana shughuli za msingi kurudi majumbani, na pia kusisitiza pia wale ambao wapo kwenye maofisi basi ya karibu kama wana uwezekano pia wa kurudi kulingana na taarifa za polisi zinazoendelea kusambaa. Lakini mpaka dakika hii ukiangalia, tunaona kuna majeruhi wachache ambao wanaendelea kuondoshwa na watu wa huduma za afya, lakini pia tuna vyombo vya usalama ambavyo tayari vinashughulikia wale ambao wamepoteza maisha. Bado idadi kamili haijatajwa mpaka dakika hii, lakini kinachoripotiwa hadi sasa wapo watu waliopoteza maisha na majeruhi ni wengi, na kulingana majengo ni mengi ambayo mpaka sasa yameshaonyesha kuharibiwa kwa sehemu kubwa, lakini mpaka sasa jiji la Kampala lipo kwenye hali ya taharuki na haifahamiki nani anahusika na milipuko hiyo, lakini tunaendelea kusubiri pia taarifa rasmi kutoka kwa vyombo vya usalama hapa Uganda.
Taarifa za awali kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari nchini humo vinasema kwamba matukio kama hayo, nini chanzo chake zaidi?
Kwa tukio la kwanza nafikiri huu ni mlipuko wa tatu kuripotiwa. Mlipuko wa kwanza uliripotiwa ulikuwa ni nje ya jiji la Kampala, ambapo ni eneo linaitwa Komamboga Kawempe, ambapo kulikuwa ni eneo linalouzwa nyama ya nguruwe. Hapo ndipo ilikuwa mlipuko wa kwanza, na watu ambao walifanya huo walikiri kwamba ni kundi la itikadi kali la Kiislamu IS. Na baada ya hapo ukatokea mlipuko wa pili ambao ulikuwa ni kwenye basi ambayo ilikuwa inapita barabara ni inaelekea ni barabara ya Masaka ambao ni Mpigi Masaka kwenye basi, lakini hakuna kilichoripotiwa hadi sasa tokea hapo kwamba nani muhusika. Na mlipuko huu sasa ni wa tatu ambao ni milipuko miwili double kwa siku moja na kwa muda ambao unafatana, na mpaka dakika hii hakuna watu wote ambao wanashikiliwa ama kusadikiwa kuhusika na milipuko hiyo.
Pengine kuna taarifa zozote za viongozi wa juu kuhusiana na tukio hilo la mabomu hayo mawili kurushwa katika vituo hivyo vikubwa, Bunge pamoja na kituo kikuu cha polisi nchini humo?
Mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote ambazo zimetolewa. Kikubwa tu taarifa ambazo zipo ni kwamba kuna shughuli ambayo sasa hivi inaendelea ambayo ni ya kuondosha, nafikiri inakaribia kumalizika, kuondosha viongozi tu wa Bunge na watu wengine. Nafikiri basi mkuu wa polisi muda si mrefu wa hapa hata ataenda kuongelea hilo swala.